Explore more.
Hata kuja kumwambia nikienda pale
If you want, I can take your order, alafu nitakudeliver. Au nitakupigia ikiwa tayari alafu
Haya, hamna tatizo. That works.
Have to do anything with your hair. Just
Kila siku napita wewe wanangu Victor.
Oe, yani bro, when I remember back in the day, au ali msingi ubadilike. Mimi kile nilivyonenepa. Nakuwa kama makubi sasa hivi. Unaona? Mimi size imeongezeka.
Kama makubi nishapita sasa. Kila siku kuvimba vimba simaisha. Siku hizi bro imeisha, siku hizi bia. Sipigi nondo tena bwana.
Eh bana, hii podcast ya wapi mzee?
Eh bwana, inakuwaje my brother? For a long time. Vipi rafiki?
I can see you sasa.
Eh?
Eh bana, no.
Eh bwana, inabidi tuongee mwana.
Hey yo.
Uncle hugs you. Okay?
Hey yo.
All right. Yeah. Naona dogo kapotea. Sema huyu umetoka wapi? Uncle loves you, okay?
Changamshe huko tuongee vitu vya maana.
Wewe huna vitu vya maana vya kuongea.
Sasa si waniulize wana shida gani wananchi huko? Nitawaambia CCM waongezee kipato, kipato bado kidogo. Yeah. Kwa sababu it just comes down to that.
Sasa nikuulize jingine.
Yeah.
Wewe ungekuwa rais wa Tanzania ungeanza na nini kwanza?
Ningekuwa rais wa Bongo?
Yeah.
Sasa maswali gani hayo? Kwanza mimi ningekuwa rais wa Bongo yani.
Eh.
Sijui nisemaje. Unajua kuna kitu kimoja ambacho kama taifa lazima tupitie. Alafu nadhani huyu jamaa aliyefariki hapa alijaribu kufanya hicho kitu.
Kitu gani?
Serikali kwanza inabidi iheshimiwe. Kwamba serikali ipo, mzaa hakuna, na usicheze na sisi bana. Unasikia?
Eh.
Sasa kwa nini nasema hivyo? Hiyo ndio inazuia mambo ya kijingajinga, rushwa za kipumbavu pumbavu hizi na nini na nini. They gotta end yani. Kuna rushwa fulani hivi ya kijinga ambayo inaendelea pale yani. Inabidi iishe. Na sio tu iishe yani, kwa sababu ukifikiria yani upinzani na chama tawala wote wanazungumzia vitu hivyo hivyo, isipokuwa tu mimi am better than this guy yani. Lakini hakuna mtu anasema sera ni hizo hizo. Ndio Afrika tulivyo, na hiyo ni Afrika as a whole, unaona?
She went outside.
Aha.
Kwa hiyo kwanza serikali iheshimiwe kwamba ipo.
Ungejaribu, ungetumia mbinu gani serikali iheshimiwe?
Ni simple tu yani.
I think she's like down in the yard.
It starts at the top.
Down the steps.
Mimi nawapelekeni nyinyi on tour kama Xi Jinping yani. Kwenye magereza yote yaliyoko Bongo, na ninawaambia nyinyi ambao mnanifuata mimi na kwa chini yenu wote, this is where you're gonna end. Maana zenu hakuna kuiba hapa. Kazi inafanyika. Ndio hivyo. Wala si shida yetu. Lakini Fred, kwa leo mimi ni hayo tu niseme yani.
Eh. Nimekuelewa.
Yeah.
Sawa bwana.
Sababu kuna wajinga wajinga watakwambia oh hey, oh hey, sisi sisi sisi. Na ukiangalia wote hawa wapinzani, watawala, nani wote wanacheka cheka na rushwa, wote wanacheka cheka na rushwa. Nobody is serious over there. Hauwezi ukafanya kitu cha maana kama unaruhusu hichi kitu kiendelee. Hichi kitu inabidi kisimame na unaweza ukakisimamia. Yeah. Sasa
Sasa kwa mfano mama yetu Samia akikupa nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa wa kwenu Kilimanjaro utarudi?
sio Kilimanjaro bana.
Sio tu nitarudi yani. Unajua semeji yani. Sisi kuna michezo fulani vitu ibadilishe kwenye utawala wetu kwa sababu gani? Huwezi ukawa kiongozi mahali au umeshika nyadhifa mahali alafu kuna mtu inabidi umnyenyekee. Haita work.
Toa mfano.
Ndio nakwambia yani. Marekani hapa yani kuna watu ambao wakipata nafasi fulani inabidi waende through Congress, Senate wapitishe ili wewe kiongozi, na ukiwa pale unashika miaka 4, 5, 7, whatever it is, bila kuingiliwa. Kwamba kazi yangu hapa haniingilii mtu au nimechaguliwa na nchi haniingilii mtu. Lakini hizi za kwamba eti umeteuliwa unaenda mahali unataka uwe mkali, mara unaambiwa ufuate sijui taratibu za chama, mara hiyo mara umemkwaza mtu wa ndani ya chama.
Oprah Winfrey.
Yo, na mimi tuhamie hapa.
She said it too. At least she agreed and said it on public like I've been using Ozempic.
No, hey, no.
So
She just sold all her shares though. I think it was.
she said the truth. That's why she sold the shares.
She's like, hey, I got that. I'm selling all the shares.
She said the truth. So don't feel guilty. Yeah, man. I've been losing weight, but I've been fasting. So that's my difference. That's my difference.
Ramadan.
No, not a Ramadan. I'm not a Muslim. I'm a Christian.
Karibu jamani.
Okay.
But I've been fasting.
What's your fast like?
Nioshe mikono hapa.
Straight up like Ramadan, but I'm not a Muslim.
Intermittent or
No drinking water, no eating nothing until like it's usually actually the Muslims, they eat in the morning, like early in the
Kuna mbwembwe na uko na hapa.
they stop eating at 5?
morning. I don't.
They stop eating at 5.
Yes, I don't. I don't. I only eat at night and that's it. Once a day. That's it. Until the next day.
But if we talk circadian rhythm, just the circadian rhythm of how, yeah.
I know what that does too. But with my movies, first of all, cut everything else. Second, avoid carbs as much as you can.
Cut everything else.
Don't touch it. Even in the evening when you're eating, avoid carbs.
Your body stopped working after 7.
Yeah, but you okay with that?
Oh.
What?
Hey, yo, look at that.
You wanna know how much I lose weight? You wanna look.
Actually, we're
So you down like 20? 20?
Yeah, 27 pounds.
Like
27? To be exact.
Yeah, that was by last Friday. That's when I weighed 27 pounds.
Yo, that's what's up, man. That's what's up, man.
Yeah.
It's a fucking win.
Why are we talking about losing weight up here?
That's a win, though.
No, it's good for you. It's good for you.
Y'all trying to, we in the party right here.
It's good for you.
How you
Y'all trying to
Like today,
feel, though? How you feel? How you feel?